Biggest comedy event of December is Raw and Uncut, edition number 4 by Rapcha the Sayantist, December 21st at Nairobi Cinema. You better be there. Regular tickets, 1500. VIP, the better way to see the show, only 5,000 shillings. You're on Chizzi Podcast with the Rapcha and K. We are here talking about a man called @Amerix, watu wa x.com, formerly known as Twitter. Kuna jamaa anaitwa Eric Amunga, akaunti yake inaitwa @Amerix. Tuliona kwanza a big news channel called Al Jazeera did a special about him and that channel. If you don't know about @Amerix, is a masculinity coach talking about male issues. You understand?
Yeah.
And ikakuwa kwa news pale, wakajaribu kumreach kuongea na wao. What's going on?
Ah, niliona hiyo story ya Amerix vile Al Jazeera wamemwambia masculinity inaitwa toxic masculinity.
Toxic.
Toxic masculinity. Na vile amekuwa masculinity champion. Mi sina shida na Amerix kuambiwa hivyo.
Yeah.
Shida yenye niko nayo ni Al Jazeera mzee. Hamna hata aibu. Nyinyi mko kwa nchi yenye wanawake hawezi hata drive. Nchi yenyu yenyewe wanawake hawezi ingia kwa mosque. Place ya God.
Waarabu hawawezi.
Place ya God mzee.
It's for men only.
Unakataza wanawake kuingia place ya God, and then hiyo ni nchi yenye muko. And then mnakuja kuambia Amerix shughulikeni na rights za huko Saudi Arabia.
Na hebu tuambie kwanza some of the tweets zenye at Amerix, what kind of tweets wanazungumzia? What does he have even?
Amerix wanga nini ni ile boy child, unajua champion.
Boy child maze.
Especially ikikuja kwa mambo na madem. If she has tattoos, run my brother.
Ondokea. Ondokea.
If she takes alcohol, my brother. That is anawaitangaje? Kuna jina yao waita, anawaitanga Gilby's Dragons.
Wewe. Jini nisiingia kwa mwili.
She's a Gilby's Dragon.
Hao sasa ndio wako Al Jazeera sasa.
Yeah. But I think ukitaka kumuelewa vizuri, angalia ule mtu mwenye anatongoza for marriage.
Yeah.
Unajua wanaume hutongoza for many reasons.
Yes.
Mimi ukiniona niko na dem mwenye anakunywa na ako na matatu, unajuaje kama ni having fun peke yake? Unajua huwezi ni judge.
Yeah.
Maybe niko na kadem, wanaume wanakuwa relationship mingi.
Yes.
Maybe niko na kamanzi kale, I know she's a wife mati.
Material.
Kanavaa nguo kama za ocha, kanaenda church, akana tattoo. So hapa mi najiba.
Unajipanga.
So sikuja kuni advise ati hey.
Unajibamba na dragon yako. You see the advice? Even those ladies wenye wanatukanwa hapo, they know their role. You know, some of these women are also down for some casual setups.
Yeah. Yeah, yes, kuna madem siku hizi wanakwambia mi I don't want kids, I don't want marriage. Unajua madem siku hizi wako liberated buda.
I just want to be a dragon. Yeah.
Unakutana na dem unamkatia anakwambia just now Rapcha, I don't want children. You're not pumping your kids inside me.
Pumping.
Unamwambia madam, sasa tutaishi aje bila watoto? Kuna so many girls nimeona hawataki marriage, hawataki watoi. Kuna wale mpaka hawataki even the family thing.
Yeah, wataka tu kukuwa na single mom.
Ile ulikuwa ati wanataka kuwa kuna trend ya cat moms, siko mwacheki.
Unanunua paka unalea.
Yes. Yeah, anasema I'm a cat mom. That's what I am.
Okay.
Kuna plant mom.
Plant.
Plant mom. Hizi ni vitu tunaona kwa mtandao. In fact iko kwa description pale juu kwa X.
Hawa watu wanaondokea school fees ama ni nini?
Pale kwa X ni I don't know.
Wanaweka pale, wanaondokea school fees ama ni nini? Unaweka plant mom.
Kuna dog mom au ni wale wako na tuchiwa tudogo, unamkatia, unaingia kwa keja unapata kadogi kana kuangalia hivi, unakapiga teke design.
Sipendi hiyo kitu. By the way, kuna rafiki yangu aliniambia ngojea kidogo na kucall, wacha nioshe kadogi. Kwa zile za unaosha kadogi alikuwa ananiambia maji, ameekelea maji moto ya kuosha dogi imekuwa moto.
Ukimkatia lazima.
Nikamwambia wewe ni mkale, Ruto akikuja kwako utamwekea kama unaosha dogi na maji moto.
Ni mkale.
Hey!
Ni dem.
Hey!
Ay, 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 ay. Huyo sasa hafai kwenda ocha.
But I really don't know a lot of Kale.
I don't know Kale. Imagine I'm liberated.
So, but I'm just like, why? Why? Nikamwambia wacha hizo.
Sasa watu wale wako single kama sisi, unajua wewe umeoa. We are dealing with that. Unakatia dog mom, anakwambia, are you going to walk my dog? Because any man that dates me has to walk my dog. Unamwambia, walk your dog where?
In the evenings and in the mornings. So the morning kuanzia kitu kaa 7 to around 9 unaanza, kama ni hapa mtaa, unaanza nako unazunguka Adams, Ngong Road, umekashika hivi.
7 unatembea. Akakipigwa mawe na maboys.
And then jioni you have to do the same. So huo ni dog mom.
The same thing.
If you're dating a dog mom, act like you know.
Sawa. Ana unaichana chana hivi hizo manywele najua kuna kene. Naje plant mom
Plant mom sasa ni mwenye akona the plants.
to plant.
Hizo ndio vitu wanga ana deal nazo.
Maua maua hivi.
Maua ya hizo ndio vitu ana deal nazo, hizo ndio vitu she cares about. So ukimkatia lazima ujue kuna mamaua kwa keja, maybe kwa balcony ama kwa nyumba pia, ama maybe kama kuna nyumba kubwa yenye hapo nje inaweza kuwa nazo.
Oh.
Yes, na cat mom of course watu wengi wanajua. Kuna mpaka cat dad, kuna mpaka maboy wanasema, hey, maboy wanasema wataki watu wako na kapaka.
Cat dad.
Unajua hao maboy.
Akona kapaka.
Kuna boy mwingine muona ex mzee, hiyo uchoma anakunga na cat.
Zake ndo gani?
I swear mzee ako na kapaka.
Eh.
Wanaume wanamwambia ni nini inakusumbua wewe bana? Weka paka chini wewe, wache ujinga.
Kuna best yako anakuanga hivyo, best unajua view do job zingine, so anakuanga designer. So I can go to his place to design kitu. Sasa nikiingia kwake wazee, alafu kuna manyoya kila mahali. Sasa yeye anakuanga na paka.
Ni cat dad.
Ni cat dad, alafu ilizaa. So nilienda nikapata imezaa.
Eish.
So ni nyingi ziko tu kila mahali, inabidi kwanza natoka akazitafutie chakula. Nikaa niambia sit down. Sielewi. Plant mdemo wa plant mom, maybe mnaweza mdanganya muende kwa ushago kwa shamba.
Yeah, ama kwa forest.
Kwa shamba umwambie this is a shamba, do you want to be a plant mom for this shamba? Kidogo kidogo umeuza vitunguu.